Leo nafanya video nikiwa nje ya nyumbani. Nyumbani ni hapo. Ninafanya video kuzungumzia kitu kimoja. Watu wengi wamekuwa wanatafuta fursa mbalimbali za kwenda nje ya nchi, hasa nchi za magharibi kufanya maisha. Lakini kuna aspect moja ambayo nataka nizungumzie leo, ni kuhusiana na lifestyle ya maisha ya ndani na maisha ya nje ya nyumba yako. Kivipi? Katika maisha ya kawaida, maisha ya nchi nyingi za Kiafrika au nchi zinazoendelea yameandaliwa katika ule mfumo wa kijamaa, wa kijamii, kwamba kila mtu anakuwa karibu na jirani, karibu na jamii yake. Muda wote au muda mwingi tunakuwa nje ya nyumba. Hayo ndio maisha ya Afrika. Hayo ndio maisha ukienda nchi za Latin America. Hayo ndio maisha ukienda nchi za Asia. Ni utamaduni ambao ni tofauti na wa nchi za magharibi ambazo nazungumzia ni Ulaya, Canada, Marekani, Australia, New Zealand, nchi za namna ile pale. Ni mambo tofauti kidogo. Staili hiyo ya maisha watu wengi hawaipi kama ni moja kati ya factor ya kufanya decision kwamba wahamie nchi fulani au wasihamie nchi fulani. Wanapofika katika nchi zingine, hilo ndio linakuwa tatizo mojawapo kubwa. Kutakuwa kuna matatizo nitayazungumzia yanayoendana na kitu kama cha namna hiyo hapo, ikiwemo depression, ikiwemo masuala mazima ya regret, kwa sababu umezaliwa Tanzania au Kenya mfano, umekulia maisha yako yote tunaita ni outdoor lifestyle, kwa maana kwamba kila siku wewe unakuwa ndani ya nyumba yako, ni mara chache, ni muda wa kulala na muda kidogo mwingine ndani kufanya kitu fulani, au labda mvua inanyesha, lakini muda mwingi uko nje, uko nje ya nyumba yako unacheza na watoto wanacheza, au ni kwamba kila kitu ni outdoor. Hakuna muda mwingi unakuwepo katika ndani ya nyumba zetu. Na hiyo utaona kwamba hata ujenzi wa nyumba za kwetu ni tofauti katika nchi za Kiafrika, ni tofauti na nyumba katika mazingira ya namna hii hapa. Nyumba za huku zinaandaliwa kuhimili lifestyle ya indoor life. Sasa unaposema kwamba mimi nataka kwenda kuishi Marekani, nataka kwenda kuishi Canada, kitu cha kwanza angalia mfano wa hii nyumba. Hii nyumba Kiafrika inaonekana kama ni nyumba ya kimaskini kwa sababu haina kitu kimoja cha ajabu pale mbele, imekaa kama tukiboksi fulani, haina kitu cha ajabu. Ukiangalia hii nyumba style yake ni nyumba basic ya kawaida. Lakini kitu kimoja ambacho katika hizi nyumba ni tofauti na nyumba za Kitanzania au za Kiafrika nyingi ni kwamba nyumba hizi ndani ukiingia zimekuwa designed kumfanya mtu ashinde ndani. Maisha ya kiuchumi yameandaliwa mtu aishi ndani. Ndiyo maana hata corona ilivyokuja imekuwa ni rahisi kwa watu huku kuendelea kuishi ndani, tofauti na mtu ukimwambia aishi ndani katika nchi za Kiafrika, kwa sababu nyumba za Kiafrika, lifestyle ya Kiafrika sio ya kumwandaa mtu kushinda ndani siku nzima au siku mbili mfululizo. Kwa mfano, kuanzia Ijumaa ya wiki iliyopita mpaka sasa hivi siku ya Alhamis ninavyorekodi video hii, nimetoka ndani ya nyumba mara mbili. Mara moja tulienda kwenye Walmart tuona kununua vitu fulani, na leo ni mara ya pili kwa sababu nimekuja kufanya recording ya hii video. Lakini muda wote life ni indoor. Kwa hiyo sasa utakapokuwa unataka kuja, unapoanza kuwa na mawazo kwamba bwana, mimi nataka nikaishi kiwanja, nikaishi nje, jua kabisa kwamba kuna the biggest change ni lifestyle, kwamba kama umezoea ni mtu kuzurura zurura, kwenda kuna kushangana marafiki, kwenda sijui kwenda kiwanja, sijui kwenda kufanya nini disco, sijui makorokoro gani, makorokoro mengi, outdoor life, una enjoy ile lifestyle. Anza kuweka kisaikolojia kwamba nikienda katika nchi za namna ile pale, huwezi kwenda tu kwa rafiki yako umeshow up nyumbani kwake bila kufanya appointment kwanza, kwamba bwana, inawezekana siku fulani Jumamosi ya tarehe fulani Tuwe tuna event fulani. Kwa mfano sisi tarehe 19 mwezi wa 5 ni birthday ya Faustina, anatimiza miaka 3. Kwa hiyo tayari tumeshatoa invitation ya watu tarehe 21, itakuwa ni siku ya Alhamisi, yani birthday itakuwa ni siku ya Alhamisi. Kwa hiyo tumefanya siku ya Jumamosi yake itakuwa tarehe 21 mwezi wa 5, kwamba watu waje tufanye get together. Kwa hiyo inabidi uplan vitu in advance. Huwezi kumwambia tu mtu bwana, twende tu kwenye birthday yako. Si twende, yani, una mwaliko. Umemwandaa mtu kwamba bwana mtoto wako na mtoto wangu wanaweza wakapata wakana play date, wakapata muda wa kucheza pamoja siku fulani. Huwezi kushow up tu kwa jirani yako tu umejiendea endea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni tofauti sana. Kwa hiyo unakuta kwamba inachukua muda. Watu wengi wakifika hapa wanaweza kaugua kwa sababu wanajiona kama ni mfungwa. Baada ya muda utazoea, lakini mwanzoni ni mateso makubwa mno kufika katika kacha ambayo ni kwamba masaa yote watu wanashinda ndani. Mtu akitoka ndani kama anaenda sehemu fulani, anaenda kama ni kazini, anaenda kazini. Anajua kabisa kutoka hapa, distance ya kutoka hapa kwangu mpaka kazini ni dakika 25, anaweza hadi dakika 5 zingine just in case kama kuna traffic. Kwa mtu ameshajua. Kwa hiyo huwezi kukurupuka tu kwamba unamsimamisha mtu. Unaweza kupiga piga story ambazo hazina maana. Hai hai, kila mtu endelea na ratiba zake. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana cha kukiangalia. Kwa sababu watu wengi, trust me, Kiafrika Afrika ile tunachukulia kwamba depression sio ugonjwa, ule ni ugonjwa wa matajiri. Sema kwa sababu kwamba unakuwa ukiwepo katika Afrika unakuwa na watu wengi unaweza kuongea nao, labda inasaidia. Ukifika hapa huko you alone, umepigika na kupiga mzinga kwa ajili, unaomba nikope sijui shilingi ngapi, utaenda labda kakope benki, na kama huna good credit imekula kwako. Ni vitu vya kuviangalia sana. Kwa hiyo nyumba nyingi za huku ni nyumba kama mabox kama namna ile pale, lakini ingia ndani uone ilivyokuwa designed. Imekuwa designed na vitu vyote vya msingi ndani ya nyumba. Kutoka nje ya nyumba kuna swala zima la uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi katika mazingira gani? Kwamba mimi sasa hivi nikitaka kuagiza chakula, naagiza chakula watu wananiletea nyumbani. Nikitaka kununua vitu supermarket, nanunua wanakuletea nyumbani. Ukitaka kununua dawa, unanunua dawa mtu anakuletea nyumbani. Amazon inakuletea kabla kila product unayoitaka. Kwa hiyo moja, watu wengi wanatumia opportunity to from home na wanaweza kufanya vitu vya namna ile pale. Kwa hiyo ndio lifestyle ya namna ile pale. Yes, watu wanaenda kwenye store wananunua vitu, lakini vitu vingi mtu ananunua online na baadaye kwenda kununua kwenye store moja kwa moja. Kwa hiyo ni lifestyle ambayo yes, mtu anaweza ukiwa kabla hujafika katika haya maisha unaweza kuona kwamba ni maisha mazuri, lakini ukija kuangalia what are you going to lose ni kitu kikubwa sana, kwamba interaction na mtu. Mimi mwenyewe sometimes inafika kipindi fulani, kwa mfano nikija kutembelea Tanzania au nimeenda Kenya, nchi gani, unaweza kuja uko hotelini, I don't want to go anywhere, I'm just comfortable kuwa sehemu moja kutulia tu. Kwa sometimes ina affect maisha yako kwamba kuongea na watu, ina affect kwamba hata ukienda baadaye ukirudi katika mazingira fulani, huyu jamaa bana linga hata kuongea na sisi, ni kwamba umeingia katika mfumo fulani, unakuwa kama kuku wa kizungu, ukikaa sehemu moja umetulia, tofauti na kuku wa kienyeji. Kwa ina faida na hasara zake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho cha kukizingatia sana, kwamba unapozungumza kwamba bwana mimi nataka kwenda nje, lazima mindset uanze kuiandaa mentally kwamba nikienda kule kuna vitu kama vya namna hii hapa, I have to change my mindset, kwamba mambo ya kuanza kushinda katika mazingira yapo, matokeo unajikuta kwamba una lose focus. Unakuwa Marekani unaweza kuishi maisha ya time zone ya Kitanzania au ya Kikenya, ili masaa tu uwe kwenye WhatsApp uanze kuchat na watu uone kama una interact na watu. No, you need to sleep, wake up, do work. If you have time to relax, yes, unaweza kuchat kwenye makundi hapa na pale. Kwa ni vitu kadha wa kadha ambavyo watu watakuwa vijui vya basic katika maisha halisi ya ughaibuni. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho watu wengi tunakisahau au tunakichukulia for granted. Mtu akianza kuwaza maisha ya nje, anawaza how much money I'm going to make. Anaanza kuwaza kwamba nikimake hizo hela, naweza kajenga nyumba, naweza kaanzisha biashara gani, lakini anasahau kwamba what also are you going to lose as your lifestyle. Kama ni nzuri au ni mbaya, hivyo ni vitu vya kuviangalia. Kuna vitu una lose, kuna vitu una gain, sikatai. Lakini ukijiandaa mentally kwamba okay, kule nikifika kuna changamoto moja mbili tatu, inakusaidia kuwa na quicker adjustment katika maisha mapya ya nchi ambayo umekwenda. Kwa hiyo hii ni mitaa ya jirani ya around ninapoishi, uweze kuiona na kuunderstand. Kwa hiyo upweke ni kitu kikubwa mno katika haya mazingira, na hasa ukiwa single ndio upweke unakuzidi hatari zaidi. Ukiwa na familia, unaenda nyumbani, unakutana na spouse, mke au mume wako, watoto, inasaidia kwamba you have something. Lakini assume uko single muda wote, mpaka ukitoka huko nyumba uko peke yako, ukifurukuta huko uko peke yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana kuzingatia kwa kusema ukweli, usije ukaja kushangaa kwamba unafika huku unabaki unaanza kuwaza, oh, bora ningebaki zangu Bongo, sasa hivi ningekuwa nakula chips mayai sijui madude gani, sasa hivi ningekuwa nimeenda kwa mjomba, sasa hivi ningekuwa nimeenda sijui kidimbwi, mara sasa hivi ningekuwa nimeenda kucheza sijui sehemu gani, ningeenda kwa shangazi. Unfortunately huku hata kwenda kwa shangazi yako lazima umpigie simu, vipi utakuwa siku fulani naweza nikaja. Kuna mambo mengi jamani. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho nataka kizungumzie kabla sijaenda katika vitu vinginevyo ambavyo watu wabidi wavizingatie wanapotaka kuja katika Western lifestyle. Yana utofauti na maisha ya sisi kama Waafrika au maisha ya Kiafrika kwa ujumla wake.